Mchezo unaohusisha vilabu viwili kutoka sehemu moja maarufu kama DABI. Ni mchezo ambao sio tu wa kukusanya alama tatu, bali ni mchezo ambao unahusisha mambo mengi sana, ikiwemo kejeli, majigambo, vibweka vya hapa na pale.
Yaani mimi naomba Simba asijazane.
Lakini pia ni mchezo ambao unahusisha heshima kwa pande zote mbili. Katika michezo hiyo ya DABI, tambo na majigambo kawaida hutawala kwa pande zote mbili za timu. Lakini pia mashabiki, kutokana na uzito wa mchezo huo, kila shabiki hujitamba kwa mwenzie.
Yaani mimi naomba Simba asijazane kwa sababu walivyojazana kama kipindi kile tulivyocheza kipindi kile goli 2-2, wasijazane tena. Mimi naomba waje nusu. Sababu wakijazana wataumia.
Kwa nini waje nusu? Kwa kipi hasa cha
Sasa angalia mtu anatembea na kifua, mpira mtu anatembea na kifua. Tukija tutatembea na macho. Yaani wasije, mimi naomba wasije. Wasijazane, watapata haya.
Kwa kipi hasa?
Kipi hasa tunakiona mwenyewe goli mbili. Goli mbili tumeziona hizi. Sasa sio kutia jeuri, sisi tunacheza mpira.
Kwa goli mbili ndo zimewatia jeuri leo.
Yaani tuna mpira ambao kuzaliwa nao.
Kwa hiyo tunatoa rai kwa kila anayokuja, ushindi mnono tutapata. Nilisema toka awali kwamba mechi ya tarehe 7 tutachukua pointi 3, alafu na mzunguko wa pili tutachukua 3. Kwa hiyo zile 6 zetu walizotucheka tutachukua kwao. Ina maana deni la Mbulu atalilipa Kanga, kwa sababu yeye ndo alo chochea. Kwa hiyo deni la mtu mwingine analipa yeye. Umeona? Swala litatoka kwa mjambaji linakuja kwa mtemamate. Utopolo siku hiyo ana kazi. Pointi 3 tutachukua, tukimmaliza Kagera hapa tunasubiria kule. Wakati huo pia Mugalu kashaanza mazoezi, naye atakuwa tayari yuko fiti. Umeona? Kwa hiyo tunawahakikishia huu ubingwa wetu mwepesi kabisa.
Mbali na yote hayo, mchezo wa DABI umekuwa kivutio kikubwa sana kwa vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini na ulimwenguni kote. Katika makala hii inaangazia DABI mashuhuri za soka hapa nchini na barani Afrika kwa ujumla, ambayo ina historia kubwa ya watu na maisha katika jamii. Kwa upande wa Afrika Mashariki kuna DABI nyingi sana. Ukienda nchini Kenya utakutana na Mashemeji DABI, ambayo inawakutanisha timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya dhidi ya FC Leopard ya huko huko nchini Kenya. Binadamu hawa wakikutana basi nyasi huwaka moto. Ila Afrika Mashariki imebebwa na DABI kubwa sana ambayo ina homa yake, upekee wake, joto lake na presha yake. Na hapa nazungumzia watani wa jadi kutoka Tanzania, Simba na Yanga. Yawezekana kabisa uhasama wa watani hawa ni ujirani wa mitaa yenye purukushani nyingi ndani kabisa ya katikati la jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani, na ule mtaa wenye rapsha nyingi, biashara nyingi, mtaa wa Msimbazi. Mashabiki wa vilabu hivi huambatana na kejeli, majigambo, na hakuna hata mmoja ambaye anamtakia heri mwenzie, hata acheze na timu ya ligi daraja la pili. Kamwe hakuna urafiki baina yao. Na mnamo mwaka 2012 wakati Simba inaifunga Yanga magoli 5-0, basi alisikika shabiki mmoja wa Yanga akilia kwa hisia kubwa sana, na huku machozi yakimbubujika mara baada ya kipigo hicho.
Naishi Jangwani, kuna mtu tumepinga hela na mimi nimechukua hela mchezo tukapinga
Shilingi ngapi mmepinga?
50,000.
Hela umeshatoa sasa?
Na ilikuwa ndo mtaji baba wangu.
Machozi hayo yanadhihirisha kwamba mchezo huu sio wa kusaka pointi tatu tu pekee, bali ni mchezo wa kuleta heshima baina ya watani hawa. Na historia inaonyesha mnamo mwaka 1988 Simba ilikuwa kwenye hali mbaya sana, hali ambayo ilipelekea kama Simba ingepoteza michezo yake miwili yote ya mwisho na basi ingeshuka daraja, michezo ambayo ilikuwa ni dhidi ya Pamba ya mkoani Mwanza na ule wa mtani dhidi ya Yanga. Bahati mbaya zaidi, Simba walipoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Pamba. Basi macho yote na masikio ukabaki kwenye ule mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Uhuru, ambapo inakadiriwa jumla ya watazamaji 30,000 walihudhuria. Na katika mchezo huo ililazimika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ushindi ambao mpaka leo mashabiki wa Simba hawakuamini, kwani ulikuwa ni mchezo wa muhimu sana kwa Simba. Daima utani huu wa jadi wa vilabu hivi, ili Yanga itwe Yanga basi lazima Simba awepo pembeni yake. Na hivi katika mchezo ule kama Yanga angeshinda katika mchezo ule, Simba angeshuka daraja. Na vipi je, kejeli, tambo na majigambo tungeziona wapi ungali Simba wangelikuwa wameshuka daraja? Basi katika mechi 20 ambazo zimekutanisha Yanga na Simba katika ligi kuu ndani ya kipindi cha miaka 10, Simba wameibuka na ushindi wa mechi 6, huku Yanga wakipata ushindi mara 5 na na zimetoka sare mara 9. Katika miaka 10 hiyo ni mara mbili tu watani hawa wa jadi walimaliza mchezo bila kufunga bao, na hiyo ilikuwa ni Oktoba 18 mnamo mwaka 2014, na ilitokea tena mnamo Septemba 30 mwaka 2018 wakati kikosi cha Yanga kikiwa chini ya kocha Papa Mwinyi Zahera. Hata hivyo, Yanga inashikilia rekodi ya kuifunga Simba mechi mbili mfululizo ndani ya msimu mmoja, na hiyo ilikuwa msimu wa mwaka 2015-2016, tena kwa idadi ya mabao 2-0 katika kila mchezo. Aidha, katika miaka 10 hii ya kibabe ya watani wa jadi, wachezaji wawili pekee ambao wamefunga mabao matatu katika mechi tatu mfululizo, yani kwa kufuatana katika mfululizo wa idadi ya michezo waliokutana. Wachezaji hao ni Amissi Tambwe pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya. Rekodi nyingine katika miaka 10 ya Simba na Yanga, wachezaji wa kigeni ambao wamefunga mabao mengi katika dabi hii ni Emmanuel Okwi, Amissi Tambwe pamoja na Hamis Kiiza. Wote kwa pamoja wamefunga mabao matatu. Mwaka 2020 ndio kilele cha mwisho wa miaka 10 ya kibabe ya kitemi, miaka ambayo ilijawa na mateso na majonzi kwa baadhi tu ya mashabiki kwa kipindi ambacho timu yao ilifungwa idadi kubwa ya mabao. Simba walionekana wababe mbele ya watani wao kwa kushinda mechi nyingi kwenye ligi kuu. Lakini pia ni mwaka ambao Yanga amekuwa mbabe mbele ya Simba katika michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu. Yanga ameshinda mchezo mmoja na wakitoka sare mchezo mmoja. Lakini mchezo wa mwisho wa ligi Simba alilala kwa bao 1-0. Bao lilifungwa na kiungo Mgana Bernard Morrison, bao ambalo lilipewa jina la mkuki wa sumu. Novemba 7 mwaka huu, katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, watani hawa watakutana tena katika mazingira ambayo Yanga inaonekana wako katika moto wao kama treni, na tunaweza kusema ngoma imechochea kwelikweli, huku wapinzani wao wakichechemea chechemea mara baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, tena ikiwa katika ligi. Na je, ni Yanga ama Simba? Tukutane Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa. Makala hii imeandaliwa kwako na Mohamed Hussein na inasoma kwako na Amini Likonde.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.